Naitwa Moses Rafael Mwantembe.
Ehe.
Juzi Ijumaa mama aliniambia nije kanisani, mimi nikakataa kwa sababu nilikuwa nina vitu vyangu. Kuna mdogo wangu mmoja aliniletea bia na mimi toka Dar es Salaam, nimekuja hapa Mbeya Jumanne iliyopita.
Eh.
Nimetoka Dar es Salaam na bangi zangu na kufika hapa mdogo wangu mmoja anajua mimi ni mlevi akaniletea bia nyumbani. Sasa mama ananialika nije kanisani, kama mimi kanisani siendi Ijumaa mama.
Bangi ulikuwa nazo ngapi?
Bangi nina puli zima. Kikopo kimejaa.
Kikopo.
Kikopo kimejaa bangi kali na Rizla. Special kutoka nazo Dar es Salaam. Nikifika huko nisisumbuke. Ile siku mama akaniambia akasema siendi mama, nina mambo yangu, wewe nendeni, nitabaki nyumbani. Akaondoka mama na mke wangu na mwanangu mdogo wa miezi 6. Mimi nikasema sawa, ameondoka, nikawasha bangi moja nikaivuta. Nyumbani nimebaki peke yangu, nikajifungia chumbani, nikasema bangi ikipanda nitachukua na bia ninywe. Lakini baadaye nikaona Ijumaa hiyo
Ijumaa mama akakwambia kuja kanisani ukakataa.
nikakataa.
Ehe.
Nikasema ngoja nibaki ndani hapa sasa, mama ameenda kanisani na huyu Mpanji ana redio yake 99.3, ngoja nisikilize.
Wakati tayari umeshavuta bangi.
Nishavuta bangi yangu, nimekaa ndani chumbani, bado nataka ninywe na bia sasa.
Eh.
Nikaanza kusikiliza redio na nishavuta bangi.
Wakati tayari umeshavuta bangi. Kete ngapi?
Nimevuta kete moja Phantom ile kubwa ile. Nimeloli lizi la mbili.
Eh?
Lizi la mbili Phantom ile kubwa ile. Kama kidole gumba hivi.
Phantom. Eh.
Nimekuta nikalala kitandani naanza kusikiliza sasa mahubiri ya Mpanji kupitia simu yangu, nimeweka 99.3.
Eh.
Nasikiza mahubiri yale, naona kichwa kinaanza kuuma, kinagonga kichwa, kinagonga, kinagonga. Na hizi rasta nikakate nini? Mbona kichwa kinaniuma sana? Inakuwaje? Au nichukue bia ninywe nikate ya rosto hii ya kichwa au kwa sijakunywa bia ndio maana kichwa kinauma.
Eh.
Lakini nikaona hapana, ngoja nisikize haya mahubiri.
Eh.
Nikaanza kusikiza mahubiri ya Mpanji. Baadaye naona kama kuna nguvu fulani zinashuka ndani ya kile chumba.
Eh.
Nikaona kama kuna kitu mtu amekuja amekaa juu ya kenchi, amevaa vazi jeupe, ameshika fimbo ananiangalia mimi nimelala kitandani sasa. Nikasema huyu nani? Kima naona vizuri afa simuoni. Yaani kama anapotea potea mara. Bali kaza kusikia kama kizunguzungu.
Hapo redio umeng'ang'ania.
Redio nimeangalia nimeweka sikioni kabisa nasikiliza namna hiyo. Nikaamka akasema Mungu we, hii inakuwaje? Na mama nilimwambia leo Ijumaa siendi kanisani, Jumapili nitaenda. Na hela hapa mimi sina. Itakuwaje Jumapili kwenda kanisani? Ama mambo yashaanza kutokea kama hivi. Nikanyanyuka nikaanza kuomba ndani mule, Mungu kama unanipenda mimi niokoe. Mungu kama unanipenda mimi niponye. Nikakuta sasa nguvu zinaanza kuja nyingi, naanza kuomba mule ndani, nazunguka peke yangu. Naomba, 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 naomba.
Redio nayo.
Redio ninayo. Nikasema hapana, hivi vitu hivi nilivyovuta hivi vinanichanganya hivi. Na hii bia hii sitaki kuinywa tena. Nikachukua ile bia nikaiangalia, niinywe nisiinywe. Nikaanza kuiona ile bia ni chungu, ni mbaya. Yaani nikiangalia bia naona kama ni kitu kichafu. Nikasaidia bwana nikaimwaga, sitaki tena kunywa bia kuanzia leo. Nikaichukua ile bia, nikatoka nje na zile chupa zingine za bia zilizokunywa jana yake aliniletea mdogo wangu, nikazitupa, nikachukua bia nikaifungua, nikaimwaga. Sababu kwa jina la Yesu naimwaga bia, sitaki tena. Maana Mungu ampate nimemsikia.
Sikiliza hicho.
Nikamwaga ile bia, nikarudi ndani. Nikasema simwambii mtu yoyote na uchuna, nakaa kimya kama bia nimemwaga, bangi imebaki sasa ndani kwenye kabati, kwenye kidrow nimeiweka.
Ya kutosha.
Sasa bangi siimwagi, maana nikimwaga bangi nitashindwa kula. Mimi siwezi kula mpaka nivute bangi.
Wewe.
Siwezi kulala mpaka nivute bangi. Kwa siku naweza kuvuta bangi 15 au 20.
Eh? Kete?
15 au 20.
Ile Phantom.
Ile Phantom. Maana mimi nimetoka Dar es Salaam pale pwani, kama mtu amefika feri pale kwenye pantoni, kwenye maboti pale mimi ndo ninakoishi.
Eh.
Ndio nafanya shughuli za pale feri za uvuvi uvuvi pale. Kwa hiyo nimekaa pale wavuta bangi, wavuta unga, kila aina ya design ya mashetani nayo pale. Na nimekaa nayo. Sasa nikasema hii bangi si mwagi na iacha tusikize mpaka Jumapili nikienda kanisani, nikirudi nitajua kama nitaimwaga au nitaendelea kuivuta. Maana nikiimwaga nitateseka. Sijui hapa bangi wanauza wapi pia. Nikaiweka ndani ile bangi. Ijumaa, Jumamosi nimeamka asubuhi waga navuta. Lakini nichukue bangi nikavute kwa sivuti. Ile harufu ya bangi yote ikawa imetoka. Sitaki ile bangi tena kuvuta.
Aloso ni kiu.
Kiu.
Ndio wanasemaga aloso ya bangi kiu.
Nikanywa chai bila kuvuta bangi.
Bwana. Eh.
Nikajisikia vizuri tu. Kana kuna fresh. Ninakunywa chai fresh. Ngoja tusikizie mchana. Mchana unafika mama anaandaa chakula, akasema siwezi kula chakula mpaka nikavute. Lakini akasema bwana sisikia hamu ya kuvuta, ngoja nile ugali kwanza. Nikala ugali sijavuta ile Jumamosi. Alo siku imefika leo sijavuta bangi, nikampigia simu pacha wangu, tuko mapacha mimi, yuko Dar es Salaam.
Nikamwambia wewe pacha wangu wewe basa, mimi Mungu amenisaidia, nimeacha bia, nimeacha na bangi. Kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Hapo hajakutana na Mpanji hapo. Hapo hajakutana na Mpanji, amekutana na redio ya Mpanji.
Sana
Hajakutana na Mpanji. Haleluya! Piga kelele kwa Jehova, sema amen. Kama una mtoto anavuta bangi ulioko huko, una picha yake ilete hapa. Itakauka kiu.
Fika Jumamosi jioni, siku ya pili nikachukua nguo zangu, nikapiga pasi, nikamwambia na mke wangu piga pasi nguo zako kwa sababu nimeahidi Jumapili naenda kanisani kwa Mpanji.
Siku ya pili hiyo.
Twende kanisani kwa Mpanji nikamwona yule Mungu wa Mpanji. Maana mpaka leo sijavuta bangi siku ya pili. Nitaenda kuangalia Mungu wa Mpanji anasemaje. Kweli nikapiga pasi nguo zangu usiku ule, asubuhi kumekucha mapema na haraka. Nikamwambia mama, chai vipi bado twende kanisani? Eh, bora ndala kaka mwanangu twende. Maana mamangu picha zangu nyingi amezileta huku, mpaka mafuta anatuletea Dar es Salaam kule na maji ya kutoka huku kwa Mpanji.
Oh, anatoa huko anapeleka da.
Analeta Dar es Salaam kule.
Oh, mambo ya da.
Kila mtoto anampa maji moja na mafuta kichupa kidogo kama hivi mapembe nne hivi. Kichupa kimoja kimoja alikuwa mwaka huu alikuja amenigea na maji amenigea.
Sawa sawa.
Kama yale maji na mafuta nikawa nayatumia napaka kwenye chupa kila kona, nikilala usiku napaka usoni, lakini na bangi nalivuta na mafuta napaka. Eti weka weka pale kitandani, kwa kapaka kitandani, wewe lala.
Sawa sawa.
Hivyo hivyo ulivyofanya tu mwanangu. Nikamwambia sawa mama, mimi nafanya. Nikawa nafanya hivyo. Lakini siku hiyo Jumamosi ilipofika, Jumapili nikapiga pasi nguo zangu, tukaondoka tukaja kanisani hapa. Nikakaa pale na mke wangu na mtoto wangu, mama akakaa mbele hapo. Wengi mamangu mnamfahamu, Mele Mwakaje, Isote. Mamangu akakaa hapa, mimi nikakaa pale. Mtumishi akapita akahubiri hubiri hapa, akaomba omba, mimi yani nikajisikia machozi yananitoka, naona afa nikajisikia amani, amani, sijawahi kuiona amani ndani ya roho yangu. Sasa bwana najisikia nina furaha, ile hofu ya kufa kufa, hofu ya mashaka mashaka, nilikuwa sina hela na nikiwa sina napata pressure, nilikuwa sina hela, lakini siku nikajisikia nina amani na hela sina.
Ndio.
Na ile Ijumaa maombi yalipoisha, nisema Jumapili tena kanisani sina hela, mdogo wangu maombi yanaisha tu katika redio, mdogo wangu mmoja akanipigia simu kutoka Dar es Salaam, kaka vipi uko Mbeya? Jumapili tena kanisani, nakutumia hela uende kanisani. Hapo hapo nikanyanyuka chumbani nikaanza kushangilia, Mungu, milango imeanza kufunguka leo leo naenda kanisani tena Jumapili. Nikaja kanisani hapa sababu baada ya maombi kuisha hapa nikaja nikanunua maji hapa mawili, mama alinituma na chumvi moja, nikaondoka nayo nyumbani. Kufika nyumbani nikasema leo sivumilie. Bia nimemwaga. Hii bangi sijaivuta tangia Ijumaa. Leo hii bangi leo siitaki tena, naimwaga na hii bangi kwa jina la Yesu.
Nisichekee.
Nikamwita mama njoo. Unajua kama nilikuwa na bangi ndani hii hapa na bia nimemwaga chupa zile pale, sitaki tena bia, sitaki tena bangi. Mama sababu leta hiyo bangi. Nikampa kile kikopo akakiangalia, lete hapa. Akachukua chumvi na weka chumvi ya Mpanji kwa jina la Yesu kamwage.
Amen.
Akaweka chumvi katika kile kikopo, mimi nikatoka nje nikaimwaga kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kuanzia siku ile mpaka leo sisikii hamu ya bangi wala hamu ya sigara wala hamu ya pombe wala hamu ya kitu chochote.